Katibu mkuu wa muungano wa madaktari nchini Daktari Davji Atellah amesema alipigwa na vitoa machozi kwa karibu na afisa wa polisi hapo jana. Atellah alijeruhiwa kiasi cha kulazwa hospitalini wakati wa maandamano ya madaktari hapo jana. Daktari Atellah, ambaye amemsimulia mwanahabari wetu Ben Kirui masaibu yake, anasema alilengwa kuuawa.
Daktari Davji Atellah, katibu mkuu wa muungano wa madaktari nchini, angalau amepata afueni na nguvu ya kuzungumza siku moja baada ya kujeruhiwa wakati wa maandamano ya madaktari. Akizungumza hospitalini jijini Nairobi, Atellah anasimulia jinsi alivyopigwa na vitoa machozi kwa karibu na afisa mmoja ambaye amemtaja kama afisa wa kituo cha polisi cha Capitol Hill, Evans Kangangi.
We were just moving down in a procession. Then the police came and parked to the side. Then they walked in front of us. And immediately we were about 200 meters in a distance. The first shot that he did hit my head.
Kilichofuata ni hali ya sintofahamu. Kiongozi huyo wa vyama vya madaktari anaamini kuwa alitakiwa kuuawa.
I was scared. I thought that because the bleeding was profuse, I could not know the degree of injury.
The same officer took a gun around 10-20 meters away from us and aimed at the SG and shot at him.
Kulingana na naibu katibu mkuu wa KMPDU Dennis Miskellah, Atellah alijeruhiwa vibaya kichwani na kufanyiwa upasuaji.
Our SG collapsed, bleeding, and we had to regroup and get him and beg for a good Samaritan to take him to the hospital. He underwent surgery. He suffered, first of all, he suffered extensive head injury, underwent surgery, and right now is in the HDU.
Katibu mkuu wa KMPDU katika barua yake kwa kamanda wa polisi wa Nairobi alitangaza maandamano ya amani jijini Nairobi siku ya Alhamisi kuhusu kucheleweshwa kutumwa kwa wahudumu wa afya na malipo ya karo kwa wanafunzi wa shahada ya uzamili wa utabibu. Madaktari hao waliandamana kutoka kituo cha chama cha madaktari nchini katika eneo la Upper Hill hadi ofisi za Wizara ya Afya na baadaye wakaelekea katika makao makuu ya Hazina ya Kitaifa katikati ya jiji la Nairobi kabla ya kutawanywa kwa vitoa machozi na polisi. Hatua hiyo ya maafisa wa usalama siku ya Alhamisi itaathiri pakubwa umma, haswa ikiwa wahudumu wa afya watatekeleza vitisho vyao vya kugoma. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.